Karibu sana kwenye Sports ya Update ya Ink Media. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Februari 19 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, asubuhi hii ya leo ni kuharike kwenye habari za kimichezo yaliyoweza kutufikia hivi punde. Klabu ya Wekundu Msimbazi Simba pamoja na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Chota Clatous Chama, sasa makubwa yakiendelea kufanyika kwenye klabu hiyo ya Simba. Zipo taarifa zinazoeleza Chota Clatous Chama ameweza kusajiliwa ama kuongezewa mkataba wa miaka miwili, kwani hapo awali Chota Clatous Chama alikuwa na mkataba wa miaka miwili, lakini mwisho wa siku mkataba huo umeweza kukaribia kumalizika, na mpaka hivi sasa kabla hajaongezewa mkataba na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, mfalme wa mwituni, ilikuwa bado kama miezi mitano kuisha kwa mkataba wake, lakini baada ya uongozi wa klabu ya Simba ukasema sasa inafika kipindi tuweze kumwongezea mkataba Chota Clatous Chama ili mwisho wa siku mambo huko mbele yasiwe mengi zaidi. Lakini Simba wameweza kumwongezea mkataba Chota Clatous Chama, lakini hili ni pendekezo la mwalimu ama kocha wa klabu hiyo ya Simba Abdulhaki Benchikha, pindi pale uongozi wa klabu ya Simba ulipoweza kumfata Benchikha na kumweleza kwa sababu Chota Clatous Chama amekaribia kumaliza kwa mkataba wake, lakini kocha yeye amependekeza kwa maana kwamba aongezewe mkataba wa miaka miwili kwenye viunga hivyo vya Wekundu Msimbazi Simba ili aendelee kusalia katika klabu hiyo ya Simba. Lakini hapo awali Chota Clatous Chama aligoma kuweza kuongeza mkataba na klabu hiyo ya Simba, lakini sababu ya Chota Clatous Chama kuendelea kugoma kuongeza mkataba katika viunga hivyo vya wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba, pointi yake ilikuwa anahitaji kuongeza mkataba wa miaka mitatu, lakini mbali na mkataba wa miaka mitatu, fedha ambayo aliyokuwa akilipwa hapo awali, yeye Chota Clatous Chama alipendekeza aongezewe fedha ama aongezewe mshahara tofauti na pale mwanzo ambapo mshahara wake alikuwa akilipwa. Lakini Chota Clatous Chama amesema kwamba ili niweze kuongeza mkataba na klabu ya Simba kuendelea kusalia katika viunga hivi vya Msimbazi, basi na hakika niweze kuongezewa fedha ili na mwisho wa siku niweze kusaini kandarasi nyingine mpya. Lakini Chota Clatous Chama aliweza kusema kwamba miaka miwili sitaki, nataka miaka mitatu, lakini mbali na miaka mitatu fedha ambayo niliyokuwa nikilipwa hapo awali sasa naweza kuongezewa ili mwisho wa siku mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Lakini uongozi wa klabu ya Simba wao wakalikana hilo na wakasema kwamba hilo halitawezekana, kuongezewa mkataba wa miaka mitatu na kuongezewa fedha ambayo uliokuwa ukilipwa mara kwanza, na sasa hivi uweze kulipwa zaidi ya ile ya mara kwanza. Mzozo ulikuwa ni mrefu kwelikweli na mazungumzo yalikuwa marefu kwelikweli, lakini uongozi wa klabu ya Simba kikao hiko kiliongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Muhene pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula pamoja na mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu. Kikao kilichukua muda mrefu kwelikweli kuweza kuzungumza na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Chota Clatous Chama kuweza kuongeza mkataba wa miaka mitatu, lakini yeye akasema kwamba anahitaji mkataba wa miaka mitatu, uongozi ukagoma zaidi. Lakini hii kikao kilienda mbali zaidi na mwisho wa siku akaweza kwenda kumshirikisha Mwenyekiti kwenda kumshirikisha mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na kumweleza hiki ambacho alichokuwa anakihitaji Chota Clatous Chama kwenye viunga hivyo vya klabu ya Simba. Lakini mwekezaji wa klabu ya Simba yamesema kwamba hilo nitapata bahati ya kuzungumza naye, na mwisho wa siku Mo Dewji akamuita Chota Clatous Chama katika ofisi yake pale Masaki, na baada ya kuzungumza wakazungumza mengi, lakini mwisho wa siku Chota Clatous Chama alikubali kuongeza mkataba wa miaka miwili na fedha ambayo aliyokuwa akilipwa hapo awali ameweza kuongezewa asilimia 20 tofauti na pale ambapo alipokuwa akilipwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Chota Clatous Chama amekubali kuongeza mkataba wa miaka miwili, lakini hapo awali yeye mwenye binafsi alikuwa anahitaji kuongeza mkataba wa miaka mitatu, lakini kwa mazungumzo ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amesema kwamba sasa hilo kwa hivi sasa lisiwe muda sahihi wa kuweza kulizungumza na kuongeza mkataba wa miaka mitatu. Kwa sababu hii maamuzi hayo ya klabu ya Simba yamefanywa kutokana na maelezo ya kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdulhaki Benchikha. Amesema kwamba Chama anahitaji kuongezewa mkataba wa miaka miwili tu na wala sio mwaka mmoja na wala isiyo miaka mitatu. Lakini kwa upande mwingine Saido Ntibazonkiza naye pia yupo katika mazungumzo na klabu ya Simba kuweza kuongeza mkataba wa miaka miwili, lakini hapo awali kwa pendekezo la mwalimu kocha Benchikha amesema kwamba Saido kuna haja ya kumwongeza mkataba mmoja tu, miaka miwili haitawezekana, lakini kwa kitu ambacho anachokiona kwa Saido itakuwa ni vizuri zaidi aongezee mkataba wa mwaka mmoja. Lakini pia kwa upande wake mwenyewe Saido Ntibazonkiza yeye amesema kwamba anahitaji kuongeza mkataba wa miaka miwili, lakini kocha Benchikha amesema hilo halitawezekana. Hapa ipo fursa ya wewe kuongeza mkataba ya mwaka mmoja tu, lakini mpaka hivi sasa mazungumzo yameelekea kuwa mazuri zaidi na Saido amekubali kuongeza mkataba wa mwaka mmoja, lakini mwisho wa siku tusubiri na tungoje kuona. Lakini kwa upande wa Chama ulikuwa ni mkataba wa miaka miwili na amesha ilikuwa bado kumaliza miezi mitano tangu pale alipokuwa ameweza kuandika kandarasi ya miaka miwili, lakini mkataba mpya ambao Chota Clatous Chama ameweza kuandika siku hii ya leo ni mkataba wa miaka miwili kutoka mwaka 2024 mpaka mwaka 2026 mwezi wa sita, mkataba ukiwa unaeleza ndani ya vipengele ambavyo vilivyokuwepo ndani ya mkataba vinasema kwamba endapo mambo hayatakuwa mazuri, basi Chota Clatous Chama atakuwa amejivunjisha mkataba wake mwenyewe. Ukumbuke miaka miwili ya hivi mfululizo ni kama vile Chota Clatous Chama ameweza kuzungumzwa na mashabiki mbalimbali wa soka nchini Tanzania na wengine mashabiki wa Dar es Salaam Young African ni kama vile walikuwa wanahitaji kwenda kuwepo katika kikosi hiko cha wananchi, lakini hizo zilikuwa ni tetesi tu. Lakini pia tulipata bahati ya kusikiliza hata maneno ya viongozi wa klabu ya upande wa pili Dar es Salaam Young African, ni kama vile walikuwa wanamhitaji Chota Clatous Chama, lakini hizo habari yeye Chama mwenyewe akasema kwamba hizo sio kweli na hawajawahi kunifata na hawajawahi kunipigia simu na wala kuzungumza nao neno lolote. Kwa hiyo walikuwa kama vile wakitingisha kibiriti na walikuwa ni kama vile walikuwa wanataka kujua nini ambacho kinachoendelea kwenye viunga vya Msimbazi. Lakini Chama amesema kwamba niko radhi kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku kuongeza mkataba wa miaka miwili. Mkataba wake utamalizika mwaka 2026 mwezi wa sita. Hii ni Ink Media, mimi ni Mpekuzi.com.